Ibwe, mambo vipi?
Mambo safi.
Kesho mnaingia dhidi ya Simba Sports Club, ni mchezo mgumu sana. Hii ni dabi ya Mzizima. Pengine inakuwa ni mchezo gani, mchezo wa aina gani kwenu? Na ukiangalia Simba imetoka kupata matokeo mabaya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bao 3-0 dhidi ya Raja Casablanca, lakini mchezo wa mkondo wa kwanza mliwafunga goli 1-0.
Well, kwangu mimi nadhani ni mchezo mzuri, ni mechi kali sana ya kuiona ya siku. Watanzania hawatajutia kwanza muda wao, kwa wale ambao wataangalia kupitia Azam Sports HD kule Azam TV, lakini kwa watakaopata fursa ya kuja uwanjani kuja kuangalia huu mchezo, ni miongoni mwa michezo best sana, na kama ambavyo mnajua kwanza, sisi ni miongoni mwa timu ambazo zinashikilia kuwa na mechi kali ya msimu huu mpaka sasa, ikiwa ni mechi ya magoli 2-2 dhidi ya Yanga kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwa sababu tuliwafunga Simba raundi ya kwanza, sio kitu ambacho tunakikumbuka sana. Zaidi focus yetu ni kwenye hii mechi, na tumesahau, hatukumbuki kama Simba walipoteza kwa Raja, wala hatukumbuki kwamba tuliwafunga sisi. Mazingatio yetu yako kwenye huu mchezo, kwa sababu kila mchezo una approach yake peke yake, kila mchezo una namna yake ambavyo unaendewa. Study case ni mechi ya kwanza ambayo ya raundi ya kwanza ambayo sisi tuliingia kama underdog wa mchezo na tulifanikiwa kupata matokeo ambayo yalituongezea alama 3 kwenye msimamo. Kwa hiyo hizi mechi hazieleweki, unpredictable. Ziko mechi tofauti tofauti sana na vile ambavyo watu wanazichukulia. Kikubwa ni namna ambavyo sisi tumejiandaa, vile ambavyo tunauchukulia mchezo na vile ambavyo tunategemea tumalize hii shughuli ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Lakini sio mchezo rahisi hata kidogo. Ijapokuwa kwenye karatasi unazungumzwa hivyo kwamba kwa sababu Azam mlipata ushindi kwenye mechi ya kwanza, hii mechi ya pili itakuwa rahisi, lakini sio mchezo mwepesi hata kidogo. Tunaheshimu sana Simba.
Labda Azam kuna bonus ambayo mmeiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho.
No, hakuna bonus yoyote. Sisi wachezaji wetu wanaendelea kuwa kwenye utaratibu ule ule ambao tuko nao siku zote. Maana yake tutawalingania juu ya umuhimu wa mchezo wenyewe, na ndio kitu ambacho kinafanyika na benchi letu la ufundi, lakini sambamba na utekelezaji wa mbinu kadha wa kadha ambazo tumejaribu kuziongeza tangu tulivyocheza mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji, tukapoteza. Kwa hiyo kwa sababu tulitoka kwenye kuanguka, tunajifunza kutembea vizuri ili tusijikwae au tusianguke tena kwenye mchezo unaofuata. Tuna imani pia na wapinzani wetu wanafanya hivyo, kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana honestly, itakuwa ni mechi kali.
Mara ya mwisho tumekutana mimi na wewe, uliniahidi kijana angevaa jezi ya Azam, lakini mpaka hivi sasa hajulikani mahali alipo, sio kwenye klabu yake wala Azam FC, na dirisha lilifungwa. Pengine kuna lolote kwa upande wake Feisal Salum kumuona Azam?
Kumbe ulikuwa unamzungumzia Feitoto. Feisal Salum mimi sina hakika sana na alipo. Naheshimu na kujua kwamba ni mchezaji wa Yanga kama ambavyo imeainishwa mwanzo. So I don't see no reason kwangu mimi kumzungumzia direct, lakini ni mchezaji ambaye mimi namtakia kheri sana, ni kijana kama mimi na nategemea kumuona akiwa anaendelea kupambania ndoto zake vile ambavyo inafaa. Endelee kucheza kabumbu kwa sababu ukiachilia mbali klabu, timu ya taifa inamhitaji na ni mtu ambaye tunamtegemea national team.
Bado yuko katika mipango ya Azam?
Na that I don't know, sina hakika. Kwani walishawahi kufanya approach ya Azam ya kumtafuta?
Bwana, siku njema.
Kwako pia.
Okay, asante.
Utafika mbali.